Habari za asubuhi mtazamaji wa TDL 24 Media, ni kushukuru sana kwa ambaye unaendelea kufuatilia chaneli hii, na nikusihi tu ya kwamba unaweza kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ili kusudi basi familia yetu hii ya TDL iendelee kukua zaidi. Mimi ni rafiki yako Thomas David Lugole kwa asubuhi ya leo na kusogezea yaliyoandikwa katika kurasa za magazeti, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Mkononi mwangu nalo gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia gazeti la Mwana Sports kada michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, ukurasa wake wa mbele hapa, habari kubwa ni sakata la player bargaining kibano zaidi ofisi ya DPP. Lipumba aungana na kina Zitto akiwataka wahusika wote wa sakata hilo wakae pembeni, ataka uchunguzi endapo mali zisizohamishika bado ziko mikononi mwa serikali. Lakini kimnukuu hapa Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba anasema hata wale watumishi wote waliokuwa wakimsaidia DPP wasimamishwe kazi ili kupisha uchunguzi huru. Kamata nakala yako utaweza kusoma habari ipo katika ukurasa ule wa 4. Lakini muswada bima ya afya bungeni leo, ukurasa ule wa pili. Kamata nakala yako utasoma kwa undani. Gumzo muswada wa habari kutowasilishwa, ukurasa ule wa 8. Kamata nakala yako utaweza kusoma katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Lakini siasa, mbunge CCM ataka bunge lishinikize katiba mpya, habari ipo katika ukurasa ule wa 4. Kamata nakala yako. Lakini habari picha, mgeni njoo, naona hapa katika picha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na mjumbe wa Benki ya Dunia WB ukiongozwa na mkurugenzi wake mkazi nchini Nathan Belete, kulia kwa rais katika ukumbi wa Ikulu Zanzibar jana. Dr. Mwinyi ameipongeza benki hiyo kwa kuiunga mkono Zanzibar katika miradi mikubwa ya umeme, afya na elimu. Picha na Ikulu Zanzibar. Kamata nakala yako mtazamaji, utaweza kusoma kwa undani. Lakini ripoti wanaochepuka wengi hawatumii kinga iko katika ukurasa ule wa 3, habari hii kutokea Dar es Salaam. Lakini Chadema yang'oa viongozi wote wilaya ya Tanga, habari ipo katika ukurasa ule wa 4, habari kutokea Tanga. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wake ule wa mbele. Lakini kiliweka pembeni sasa, nilikamata gazeti la Nipashe, Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele. PSSSF taabani, bunge la baini uwezo kulipa mafao mdogo, serikali yaagizwa. Habari ipo katika ukurasa ule wa pili gazeti la Nipashe. Lakini wabunge waja juu ubadhirifu mabilioni fedha za halmashauri, ukurasa ule wa 3. Habari hiyo inasomeka kwa undani. Watu 12 mbaroni tuhuma za wizi mitihani kidato cha 4, ukurasa ule wa pili. Habari hiyo inasomeka kwa undani. Lakini NSSF yalipa bilioni 2.6 vyeti feki, habari ipo katika ukurasa ule wa 3. Habari picha naona hapa ni baadhi ya wazazi wa wanafunzi 140 wa shule ya sekondari Tagafa Nyamagana mkoani Mwanza wakiwa wamekusanyika nje ya shule hiyo jana wakitaka kujua hatma ya watoto wao waliofutiwa matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 kutokana na udanganyifu unaodaiwa kufanywa na shule. Kamata nakala yako utaweza kusoma hapo mtazamaji kwa undani. Na hivi ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Nipashe, Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Lakini zile za kimichezo na burudani katika gazeti la Mwana Sports ukurasa wake wa mbele linaandika hapa, Simba ya sepa kimkakati, Inonga Onyango wapewa kazi maalum, Horoya yapata ubaridi. Kumbuke kwamba Simba wanaenda kumenyana na Horoya Jumamosi hii ya tarehe 11. Lakini kafu kesho ni Raja Casablanca dhidi ya Vipers majira saa 4 usiku pale Morocco, mchezo huo utakwenda kupigwa. Yanga SC yalinasa faili la Watunisia, Nabi awabana Mayele Musonda. Kamata nakala yako utaweza kusoma. Ikumbukwe pia kwamba Dar es Salaam Young African watamenyana uso kwa uso na Monastir pale Tunisia. Lakini vita ya viatu bara, Chama amfunika Mayele. Kamata nakala yako utaweza kusoma kwa undani zaidi mtazamaji ambaye unitazama kwa sasa. Lakini basi stendi yapewa mechi 10, kijiwe cha Salm, lakini mazoezi ya viungo ndo kila kitu. Kamata nakala yako utaweza kusoma. Simba SC yawekewa video za picha chafu. Kamata nakala yako pia utaweza kusoma hapo kwa undani zaidi.
Kabunda ana siri ya namba 17. Kamata nakala yako pia utasoma kwa undani. Lakini pale ndani pia hadithi sehemu ya 18 Tamaa Mbele Mauti Nyuma, utaweza kusoma pia mambo mengi umeweza kuwekewa hapo. Ni hayo tu kwa wakati huu mtazamaji, ni kushukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kutazama chaneli hii ya TDL 24 Media. Mimi ni rafiki yako Thomas David Lugole, nimekusogezea hayo leo yaliyoandika katika magazeti ambayo nimekuwa nayo kwa siku hii, ikiwa ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini zaidi gazeti la Mwana Sports kata kio michezo na burudani. Ni katika kurasa za mbele tu. Zaidi kamata nakala yako utaweza kusoma kwa undani. Lakini kwa wewe ambaye unanitazama na bado hujasubscribe, basi fanya hivyo na familia ya TDL itaendelea kukua zaidi na zaidi. Nikutakie wakati mwema. Asante.